Cuba imekubali kushirikiana na Tanzania katika kuongeza uzalishaji wa sukari hapa nchini kwa kutoa ushauri wa ujenzi wa miradi ya viwanda vya kuzalisha bidhaa hiyo. Makubaliano hayo yamefikiwa nchini Cuba wakati Waziri Kassim Majaliwa alipokutana na kufanya mazungumzo na rais wa shirika la viwanda vya sukari nchini humo, Francisco Led. Waziri Mkuu amekutana na Led wakati alipofanya ziara katika kiwanda cha kuzalisha sukari cha UGB Central Azucarero ambacho ni kati ya viwanda 27 vya shirika hilo linalomilikiwa na serikali ya Cuba kwa asilimia 100. Waziri Mkuu amesema kuwa kwa sasa Tanzania kuna viwanda vikubwa vitano vya sukari ambavyo uzalishaji wake hautoshelezi mahitaji ya ndani.
Kwa sasa Tanzania tuna viwanda vitano: Kagera, Mtibwa, Kilombero, Manyara pamoja na TPC, lakini tunajenga viwanda vitatu pale Mbigiri, lakini Mkulazi, na pia tunataka tuongeze pale, kutakuwa na viwanda viwili, hivyo ni vya serikali kwa ubia na taasisi zingine za nje, lakini bado tuna nafasi ya Bagamoyo kuzalisha kiwanda kingine. Naamini kwa mahitaji yetu ya tani 700,000 Tanzania na kiwango cha sasa cha tani 485,000, hii gap iliyobaki tunaweza sasa tukajaza, lakini pia kiasi kidogo ambacho tunakiagiza tutaendelea kuona ni nchi gani nzuri tunaweza tukapata sukari ya uhakika kwa gharama nafuu, ili kufanya sukari ya ndani iweze kuuzika kwa viwanda vyetu tulivyo navyo, lakini pia na hii ya nje, yote ikasaidia kupunguza bei ya sukari kwa wananchi.
Sera za Cuba haziruhusu shirika la viwanda vya sukari la nchi hiyo kwenda kuwekeza nchi ya nje na badala yake zinaruhusu kuzisaidia nchi zinazohitaji kujenga viwanda vya sukari kwa kutoa ushauri na usimamizi wa ujenzi wa miradi hiyo.